Sasa mimi ni mgeni rasmi na ndio baba mwenye shughuli, kwa maana kwamba serikali ndio tumeiunda sisi na sisi ndio chama tunachoongoza serikali. Huwezi kutenganisha chama na serikali, na ni utamaduni toka huko nyuma. Chama cha Mapinduzi kipo karibu na madhehebu ya dini, kipo karibu na jamii, kwa kila namna tunashirikiana. Lakini pia Mheshimiwa Rais amekuwa akituelekeza mara kwa mara kwamba sisi ambao tunamsaidia kazi, kwa maana kwamba sisi viongozi wa chama tujaribu kuwa karibu na jamii, kwa sababu yeye hawezi kuwepo kila mahali. Ndio maana ametuteua sisi kusaidia hilo jukumu. Kwa mimi ukiondoa ile picha niliyoahidi milioni 5, bado mimi kama mimi mwenyekiti wa CCM nawakilisha chama kinachoongoza serikali, tutachangia milioni 15. Kwa hiyo jumla ukiondoa ile picha na hii milioni 15 itakuwa milioni 20. Na upako nilioupata hapa leo kanisani kupitia kiongozi wetu hapa na mahubiri uliyosema, nina uhakika hiyo pesa itapatikana haraka tu bila shida. Sina mashaka. Mahubiri tumeyasikia leo mazuri sana. Baba Askofu na mkuu wa kanisa ameongea hapa. Na ukiangalia maneno yake yote aliyozungumza, vitabu, lakini kwaya za watoto, kwaya kuu, yote ukiyajumlisha yanaongelea upendo. Kwa naomba tudumishe sana upendo miongoni mwetu. Tukiwa na upendo maana yake tutakuwa na chuki. Tukiwa na upendo tutajitoa sana mbele za Mungu. Tukiwa na upendo tutakuwa wepesi wa kusameheana pale inapotokea mwenzako amekukwaza. Jamani, tunakuja hapa kanisani lakini sisi wote ni wadhaifu, wanasema. Sisi wote tuna mapungufu. Kwa lazima tuchukuliane kutokana na mapungufu yetu. Hata viongozi wetu wao wa dini, wachungaji, maaskofu na wenyewe ni binadamu, nao pia wanaweza kuwa na mapungufu. Jukumu letu la msingi ni kuwaombea, lakini tujiombee na sisi wenyewe na tuweke sana kusameheana kuliko kuwekeana visasi. Mwisho wa siku, nina imani kanisa letu kwa kazi kubwa uliyoifanya ya kulijenga itakuwa ndio kimbilio la waumini, itakuwa ndio kimbilio la wanambeya, itakuwa kimbilio la Watanzania, kwani itakuwa ni sehemu ya kujifunza na kupata mafunzo kwa jamii. Niliona niliongea hilo Baba Askofu kukazia kwamba upendo ndio kila kitu kwenye jamii yetu. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Namshukuru Mungu. Mimi naitwa Christopher Wagile, ni katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Mbeya. Nasikia fahari kuwa mbele yenu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hongereni sana. Na mimi kama mwenezi nitachangia shilingi milioni 1. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi katibu wako hapa ndio kanisani kwangu. Ninasali hapa, naimba pale. Lakini sio ndio lilotuleta, ni kazi ya kufanya kazi ya Mungu, kufanya kazi ya Mungu. Nikuombe ukubali ofisi yetu kama ofisi, ukiondoa mimi na wewe, ofisi change milioni 1. Mimi nitachangia shilingi milioni 3. Kwa sababu nilijua kwamba kuna shughuli hii leo, nishatanguliza 600,000 na hapa nakabidhi keshi 500,000.
Kwa hiyo leo tumeahidi milioni 135, 550,000. Kwa hiyo jumla kwa leo tulikuwa tunataka 150, lakini Mungu ametupa 156, 561 na 200. Mungu awabariki sana.